Tumepata habari kwamba kuna viongozi ambaye wengine si wa UDA wameshikana na viongozi wengine ambao wanasema wako kwa UDA kutaka kuvuruga hii uchaguzi ya tarehe 23, Mungu akipenda. Na sisi tunawaeleza kwamba under the arrangement ya broad based government tumeweza kuwakaribisha wenzetu na tuweze kualign katika kujenga His Excellency William Ruto. Na wakati walikuwa na party affairs yao ya ODM, sisi hatukuweza kuinterfere. So wao, let them not interfere with this process. Wawache wale ambao wanataka kusimama na chama UDA wakuje, wajitokeze, tuweze kujenga chama, tuweze kujenga agenda ya President His Excellency William Ruto. Hiyo ni mikakati ya kumpinga His Excellency William Ruto, kwa sababu kama kweli unataka kumjenga haungeweza zunguka na nyuma kuweza kutaka kuvuruga. So sisi tunawapatia ilani na tunawapatia strong warning ya kwamba wasijaribu huku Tana River. Sisi tumesema tutasimama na Ruto usiku na mchana.
Sisi kama wanachama wa UDA tunao mipangilio yetu, tunao sheria zetu, so hatuko tayari kuharibiwa na wale wengine ambao walishindwa na majukumu yao, wanataka kuja kutuharibia na sisi mipango yetu. Sisi tutasimama kwanza na seneta wetu Danson Buya Mungatana kwa sababu tumeona kazi yake. Kusema ukweli haimaanishi ni mwoga na asitishiwe. Hata sisi tunamuomba Danson Buya Mungatana, ile kazi unafanya endelea kusimama na sisi. Sisi pia tutasimama na wewe mpaka mwaka 2027 tutakupitisha tena kama seneta wetu wa Tana River. Huyo mwingine mwenye atakuja kama seneta, mwambie ameshindwa majukumu, asije kujificha nyuma ya pazia, kwa sababu anajua atafuatiliwa kwa ubadhirifu wa fedha aliyofanya. Na hapo tarehe 23 mwezi huu tuko tayari kwa huo uchaguzi na hatuogopi. Hao wapinzani kama wanataka kuja kupingana, waje wakipingana na sisi kidemokrasia, lakini wasije na vurugu. Demokrasia inaruhusiwa kila mtu kupiga kura. Sasa wao watafute mbinu ya kutushinda, lakini wasitafute mbinu ya kuharibu hiyo kura yetu.
Wajua kiongozi ni yule ambaye anajiamini. Sasa mtu kama anajiamini angoje siku ya kura wananchi watoe uamuzi wao. Ile kwenda kuvuruga ni ina maana tayari anaoga. Kwa hivyo sisi hatuuzii woga, tukae tayari hiyo siku, na huenda ikawa ni vitisho, huenda ikawa anaongea hatafanya. Lakini kesi kama hatafanya pia tusitishike.
Kuna uchaguzi nakuja tarehe 23. Tunasema kama vijana tutajitokeza kwa wingi tuchague yule kiongozi tunataka. Na tunasikia kuna mpango ya kuvuruga hiyo uchaguzi. Sisi kama vijana wa Tana River tunasema hatukubali kabisa uchaguzi ivurugwe, na uchaguzi itaendelea, na tunachagua yule viongozi tunataka sisi.